Simanzi na majonzi vimetawala nchi nzima baada ya kuwapoteza ndugu zetu kufuatia ajali ya kivuko cha MV Nyerere iliyotokea siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka wa 2018 majira ya saa 8 mchana. Yakiwa yamepita masaa zaidi ya 40 toka kivuko cha MV Nyerere kilipozama, tukio la kustaajabisha limetokea muda mfupi uliopita baada ya mhandisi wa kivuko hiki fundi Agustino Cherehani kuokolewa akiwa hai, yakiwa yamepita masaa zaidi ya 42. Agustino Cherehani ameokolewa akiwa hai siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2018. Kwa maana hiyo, Agustino Cherehani ametumia masaa yote ya usiku kwa siku mbili akiwa chini ya maji, yaani usiku wa kuamkia tarehe 21 mwezi wa 9 na usiku wa kuamkia tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka wa 2018. Tukio hili limewastua na kuwastaajabisha wengi na limedhihirisha uwepo wa Mungu. Kwa upande mwingine, waziri wa uchukuzi ametoa taarifa zaidi na kueleza kuwa mpaka kufikia muda huo miili 163 imeopolewa kutoka ndani ya maji, wakati miili 116 imekwisha tambuliwa na ndugu. Idadi ya watu waliookolewa wakiwa hai imefikia 41. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika eneo la tukio ambapo MV Nyerere ilizama. Kwa taarifa zaidi, subscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa ume turn on notification na umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa punde tu zinapoingia. Share video hii kwa ndugu na jamaa, usisahau kulike, like yako ni muhimu sana. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.